Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mi najua kuna watu watakuwa wanifahamu. Naitwa Beatrice, ni finalist na ninaamini nitashinda hivyo. Napenda kumshukuru Mungu kwa mambo makuu mawili. Ya kwanza kuhusu masomo yangu kuanzia nilipoanza 2023 mpaka mwaka 2026. Amekuwa mkuu, amenipa watu ambao kwa namna moja ama nyingine wameweza kunisogeza, wameweza kunifundisha. Nina marafiki wengi, lakini napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya marafiki wangu watatu. Amekuwa na mimi katika kila njia. Wa kwanza ni Karen Kija, wa pili ni Daudi Jamhuri na mwingine ni Neema Hosea. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili hiyo. Kingine napenda kumshukuru Mungu kwa sababu mimi kusema ukweli sijui kwa nini, lakini mambo ya kanisani kanisani nakuaga na wito, lakini hivyo yani. Sasa nilikuwa nakuja kanisani, lakini mambo ya kuhudhuria hizi za jioni ni mvivu kusema ukweli. Kuna siku ile siku ya aliyokuja mtumishi ambaye ni Mwasongwe, mtumishi msifuni wa kwaya kuu, nilikuwa hata sina mpango wa kuja, ila nikamuuliza vipi unaenda kanisani? Akaniambia ndio. Akaniambia najua unakuja tu kwa sababu mwimbaji anakuja. Nikasema hamna, lakini nilikuja ile siku na namshukuru Mungu nilibarikiwa sana kupitia yeye. Lakini cha ajabu, wakati natoka hapo nje nilijichoma na hilo chuma la hapo nje, niliumia sana. Nisema ni Mungu, nimetoka hosteli nimekuja kanisani, nimesali hivyo, alafu natoka nje napata maumivu. Nilipelekwa pale social na msifuni huyo huyo yeye, ila kwa sababu anakaa humanity ikabidi aondoke, akaniacha pale amenishona hivyo. Ile siku niliumia sana, nikasema yani mimi hivyo, lakini nilimwomba sana Mungu anisamee, lakini kupitia hiko nikajikuta tu na ile nguvu ya kusali ndani yangu hivyo. Iko ni cha kwanza. Cha pili, napenda kumshukuru Mungu kwa ajili na ingia hii UE. Tumeanza UE Jumatatu iliyopita. Jumatano kabla tujaanza UE, kusema kweli nilikuwa na yani mimi na shoga yangu Karen wiki, yani tangia tumeanza hii semester, akitoka hiyo hospitali mimi naenda, tunabadilishana tu magonjwa, akitoka naenda. Sasa nikaanza kuumwa, yani siko sawa, naumwa yani. Ananiambiaje, wewe Bite, nenda kanisa, I mean nenda hospitali. Lakini mimi nikasema hapana. Ile siku ile usiku nikamwambia Mungu, mimi siwezi kwenda hospitali, sijui utaniponyaje, lakini siwezi kwenda hospitali. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu tunakaribia UE, mguu ukaanza kuuma, yani ukawa umevimba kabisa, yani unaniuma na hisi maumivu. Nikamwambia Mungu, haijalishi nitatembeaje kwenda kwenye mtihani, lakini nataka haya maumivu yapone. Jamani, Mungu yupo. Ukiomba kwa imani Mungu anafanyaje? Mungu anatenda. Kuanzia siku ile sihisi maumivu, yani najihisi vizuri na yale maumivu niliyokuwa nahisi nimepona kabisa. Kingine naomba msamaha kwa kanisa. Sasa kwenye upande wa familia. Hivyo mimi nilipokuwa mwaka wa kwanza kama nilivyosema kanisani hivi, familia yangu alipata tabu sana. Hivyo lakini mwaka pili namshukuru Mungu kwa ajili ya baba yangu wa familia, kidogo alikuwa na roho akawa amenipush yani hivyo. Lakini nilipokuja mwaka wa tatu hii nimepewa familia kuiongoza. Lakini niseme tu ukweli, hata watoto hawanijui, naomba mnisamee. Yeah. Familia namba 61. Najua mtakuwa mnajiuliza mama ni nani, mama ni nani? Mama ni mimi. Mama ni mimi na ninaondoka. Wito wangu jamani kwa continuous. Wito wangu jamani kwa continuous na mwaka wa kwanza, jamani muombeane. Na nyinyi ambao mtapewa familia kuziongoza, muombeni sana Mungu awe na nyinyi, yani msiwe kama mimi yani. Hivyo asanteni.
Bwana Yesu Kristo.